Yes, bwana, ndio kusema kwamba mafanikio ya mziki wa Diamond unazidi kuchanja mbuga, nikimaanisha kwamba unazidi kusonga mbele mara baada ya msanii kutokea Marekani, msanii wa R&B Chris Brown kuweza kuicheza Komasava yake Diamond. Komasava ni moja kati ya ngoma ambayo kwa sasa hivi inafanya poa sana ki international, nikimaanisha kwamba kimataifa zaidi, lakini ukiangalia kuna baadhi ya wasanii wakubwa kama Chris Brown wakiicheza, wachezaji wa mipira kama kina Paul Pogba, lakini pia madansa wakubwa kutoka Nigeria, wafanya comedy, vitu kama hivyo umeweza kuifanyia challenge Komasava. Kwa hiyo moja kwa moja tunasema kwamba msanii Diamond ameweza kupata mafanikio makubwa hasa katika mwaka 2024 kupitia wimbo wake wa Komasava ambao kila sehemu ambayo wewe utakatiza basi utaisikia Komasava, lakini pia katika kona za nchi tofauti tofauti imekuwa ikifanya poa zaidi. Bwana, tunasema kwamba big shout out kwa Diamond kwa kuweza kufanya poa sana kupitia wimbo wa Komasava, wimbo ambao una historia ndani yake, ndio utakuwa ni wimbo wa kwanza kwangu mimi ninavyoona, wimbo wa kwanza wa Diamond kufanya poa zaidi mpaka kuweza kumfikia msanii mkubwa wa R&B kutoka Marekani Chris Brown na kuweza kuifanyia challenge. Tumeona kwamba Chris Brown alikuwa akifanyia challenge nyimbo za South Africa na pamoja na Nigeria. Huenda ikawa ni ushawishi mkubwa kwa Chris Brown kuweza kufanya kolabo na msanii Diamond kupitia Komasava ambayo sasa hivi kila nchi itafanya poa zaidi. Na je, kama itatokea kolabo ya Diamond pamoja na Chris Brown, nini maoni yako? Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level. Sina ziada, I'm signing out. Bye bye.